Pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema Mungu vile aliumba mwanadamu na vyote vilivyomo, ilifikia wakati wanadamu wakawa watu wa kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwanadamu akawa ni mtu wa kumuudhi Mungu muumba wake. Ikawa kila mmoja anaenenda sawasawa na mapenzi yake, atende yanayostahili mbele za Mungu. Na Mungu akajuta kwa nini kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa kila chochote anafanya, kila njia anayopitia, kila wazo anayowaza, anafanya yote kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akaangalia mwanadamu, Mungu akaangalia vile dunia ilivyo, akajuta kwa nini alimuumba huyu mwanadamu, kwa maana kila atendacho akistahili machoni pake, na akaamua kuiharibu dunia kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mwanadamu Mungu akajuta kwa nini kamuumba. Na maandiko inasema katika harakati hizo kuna mmoja mbele za Bwana, neema ya Mungu ikambeba na akapendeza mbele za macho ya Mungu. Maandiko inasema hata kama wanadamu walikuwa wanamuudhi Mungu, hata kama wanadamu walikuwa wanaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna mmoja alipendeza mbele za Mungu. Maandiko inasema kukasirika kwa Mungu, kujuta kwa Mungu kuumba mwanadamu. Maandiko inasema alimwangalia Nuhu na akaweka neno ndani ya moyo wake, kama vile tulivyo wakati huu, kama vile mimi na wewe tuko wakati huu, ni kama vile wakati wa Nuhu. Watu walikuwa kama vile tulivyo, watu walikuwa wanaenenda vile wanaenenda siku hizi, watu wanafanya vile watakalo, kama vile wakati wa Nuhu. Na Mungu akajuta, kwa nini huyu mwanadamu nikamuumba, na akaamua kuharibu kila chochote kilikuwa juu ya nchi. Ndege wakaharibiwa, wanyama wowote wakaharibiwa, sababu ni shida mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii kila mmoja anasimama na anafanya yale atakalo, anapitia ile njia atakalo, hataki kujali Mungu atasema nini, hataki kujua mwenzake atamuona nini. Ni wakati wetu, kama vile Nuhu alipendezwa mbele ya Mungu na Mungu akaweka ndani ya moyo wake. Ni wakati wetu siku hizi tukajiangalie sisi wenyewe na tukaangalie ni kitu gani ambacho kinastahili mbele za Bwana, ndiposa Mungu apendezwe na sisi. Bwana asifiwe sana. Mungu akaamua kuharibu dunia yote. Wapendwa, tuliokoka, neema ikatubeba, neema ya Mungu ikatubeba. Mungu akaweka ndani ya mioyo yetu, kila mmoja Mungu akatupa kazi, neema ya Mungu ikatosha, ukapewa huduma ya kufanya, neema ikakubeba, ukawa mhuduma wa jambo fulani, ukawa mhubiri, ukawa mwimbaji, ukawa mwombezi, unaombea wagonjwa wanapona. Lakini kwa mambo hayo yote Sana. Unaweza ukajiuliza, kwani Mungu alikuwa anawaza nini? Ng'ombe waliharibiwa kwa nini? Kondoo waliharibiwa kwa nini? Simba waliharibiwa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni mwanadamu. Shida ilikuwa ni mtu na kama wewe na mimi. Mungu akaangalia, akawapendezwi na mwanadamu. Mwanadamu akawa chukizo mbele za Bwana. Mwanadamu akawa hafanyi yale yanastahili mbele zake. Anasimama na afanya kila anataka kufanya ndani ya wazo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza, kwani Nuhu alifanya kitu gani ndiposa neema ya Mungu ikatosha? Neema ya Mungu ikawa juu ya Nuhu. Na Mungu akamwongelesha Nuhu, akamwambia nitaiharibu hii dunia, ninataka ufanye hiki na hiki. Wapendwa, usiangalie umati wa watu, ni wakati wako ukasimame na uangalie Mungu wako. Usiombe kama vile wengine wanaomba, usikeshe kwa vile wengine wanakesha. Usiseme nitapendeza Mungu kwa jambo hili. Tukiungana watu watano wawili tutapendeza Mungu. Uamuzi ni wako. Hatukuambiwa Mungu aliongelesha Nuhu na watu wengine. Nuhu alikuwa peke yake. Mchana wa leo neema inaweza ikatosha juu yako. Neema inaweza ikatosha juu yako. Mungu akaleta jambo la kubadilisha kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikitosha, mama, Mungu anaweza kaweka jambo ndani yako ukabadilisha wamama wote. Usiangalie umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie wenzako wanafanya nini, usiangalie wenzako wanaomba vipi, usiangalie wengine wanakesha vipi. Simama imara, simama imara, omba kivyako, simama imara, pendeza Mungu wako kivyako. Ukiangalia umati utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu wapendwa, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho, na wakati kumekaribia wa kuvuna kile tulipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umekaribia, mwana wa Mungu yuko karibu kuja. Wapendwa, ni wakati wetu, ni wakati wetu wa kusimama na kuendelea kupanda kila kinapendeza mbele za Mungu. Mungu alinena na Nuhu peke yake, hakuangalia komiti ya kanisa, hakuangalia mapasta watano wa 10, ati awaangize ya kwamba wajua nataka kuharibu dunia, wajua nataka kuteketeza, nataka kufanya mambo ili dunia isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara kivyako, simama imara kivyako. Neema ikikutosha, neema ikikushukia ya kufunga, funga mpendwa, bila kuangalia mtu yeyote. Neema ikishuka ya kukesha hapa kanisani, njoo peke yako, usiangalie mtu mwingine, kwa maana neema imekukalia wewe peke yako. Ukitaka kusaidia watu, usijadiliane na watu. Ibada ya kwanza pasta akatuambia hakuna kujadiliana. Kila Mungu ameweka ndani yako, usianze kufikiria nitafanya nini, nitafanya nini. Fanya kile Mungu amekuagiza kufanya, kwa maana hicho ukifanya ndicho kitapendeza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanadamu ni watu wa kuudhi. Tutaamua kuomba, tutaamua kwenda nje tuhubiri neno, lakini kutainuka mmoja akuvunje moyo. Mpendwa, usijadiliane na mtu, simama imara, uangaze na ufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa mwimbaji akasema neema ya Bwana imembeba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukibebwa na neema ya Bwana, wakati unaimba utaangalia mtu, wakati unaamua kuomba utaangalia mtu, wakati unaamua kutenda mema utaangalia mtu, kwa maana neema ya Bwana ikikubeba ufanye mambo ya kawaida, unafanya mambo chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neema iko, na tukijiachilia mbele za Bwana, neema itatubeba. Utashindwa, nilikuwa naomba vipi?
Kila mwanadamu apandacho ndicho avunacho. Amen. Jiangalie kwa shamba lako, ni kitu gani unapanda? Ni kitu gani unapanda katika shamba lako? Angalia ni kitu gani unapanda. Ukipanda usherati, utatafuta mauti. Ukiangalia kile unapanda, wapendwa, angalia baadaye utavuna nini. Mbegu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ni muhimu ili unaamua kwenda kupanda katika shamba lako. Ukipanda masengenyo, jiulize faida yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kusingizia, ukipanda kusingizia katika shamba lako, mpendwa, utavuna nini? Mungu anaangalia mali ataweza kuweka neno lake. Mungu anaangalia ndani ya mioyo yetu. Ni nani nitaweka hili neno ndani yake? Labda wakati wa Nuhu kuna watu walikuwa wanajipendekeza, wanamwambia bila Mungu mimi siwezi, bila Mungu sifanyi lolote. Lakini Mungu anatuambia neema ilimshukia Nuhu, Mungu akaweka mipangilio yake ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mama usijidharau, mzee usijidharau, kijana usijidharau. Neema ya Bwana ikikubeba, neema ya Bwana ikikukalia, hautafanya mambo kama kijana, hautafanya kazi bila, hautafanya kazi kwa moyo wako mwenyewe, lakini utakuwa unafanya mambo zaidi ya vile ulikuwa unawaza. Ni kwa maana neema ya Bwana imekubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tujiachilie mbele za Bwana. Neema ya Bwana ikitubeba, neema ya Bwana ikitubeba, ibada zetu hazitakuwa za kawaida. Neema ikikubeba, waimbaji hamtakuwa kawaida. Neema ikiwabeba, wamama tutakuwa wa kawaida. Neema ikibeba wazee hawatakuwa wa kawaida, kwa maana neema ya Bwana haibagui. Neema ya Bwana ilimwangalia Nuhu ikamkalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikamkalia Nuhu. Nuhu akabeba mambo ya dunia nzima. Kwa hivyo usijidharau mchana wa leo. Usijidharau mchana wa leo. Mungu anaweza akaweka jambo la kubadilisha familia yenu. Hata kama iko vipi, unaweza ukajidharau. Akasema hii familia yetu vile ilivyo itakuwa namna gani? Usijidharau. Neema ya Bwana ikikukataa, ikikukalia, unaweza ukafanya mambo yasiyo ya kawaida, familia ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tutamani hii neema ya Bwana. Neema ya Bwana ikikukalia, utakuwa unatamani kutenda yale yanayopendeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafanya kimawazo, hautafanya kwa mawazo yako vile unaamua, lakini neema ikikubeba itakuwa kama ni gari iko na dereva mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikikubeba itakuwa inakuongoza kwa ile njia inataka. Neema ikitaka kukuingiza kwa maombi inakuingiza. Neema ikitaka kukuingiza kwa kukesha inakuingiza. Neema ikitaka kukuweka kwa kutenda makuu ya Mungu inakuingiza. Maana neema ikitosha, mambo huwa si ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tamani tubebwe na neema ya Bwana. Tutamani kubebwa na neema ya Bwana. Jiulize, mtu mmoja tu, Mungu akaweka neno nzito ndani ya moyo. Mungu akaangalia Nuhu, neema ikamkalia, na Mungu akampa mwelekeo juu ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzee, Mungu anaweza akakuweka neno ndani ya moyo wako, hii huduma ikabadilika. Wewe peke yako, wewe peke yako. Usiangalie kiongozi wa yoyote, usiangalie pasta yoyote, usiangalie mzee yoyote, usiangalie mama yeyote, kijana yeyote. Wewe angalia Mungu, kwa maana mwenye neema ni Mungu peke yake. Neema Pasta, neema haina kiongozi wa yoyote wa kanisa, neema haina mkuu yoyote, lakini tushukuru Mungu kwa maana aliye na neema peke yake ni Mungu muumba wa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni wakati wetu wa kushukuru, na wakati neema inakushukia kufanya jambo, lifanya wakati huo. Neema hupotea, neema hupotea. Na ndio sababu wakati mwingine unaweza kaa unasikia kweli, mimi naweza nikaomba masaa mengi sana, na unaomba unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia neema ya kuomba imeshuka, itumie vizuri. Wakati unakaa unaona wakati huu neema ya kufunga imeshuka, shuka kabla hiyo neema haijapita. Wakati wa kuja hapa kukesha, neema ya kukesha ikishuka, mpendo, usiachilie hiyo neema ipite. Njoo kesha hapa na Mungu atatimiza mapenzi yake. Neema ya Bwana, na neema hupita, neema hupita. Na wakati neema inashuka, unafanya jambo lisilo la kawaida. Neema ya Bwana Yesu, neema imetubeba. Sijui ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, neema ya Bwana, neema ya Bwana tuipembeleze kama mtoto mchanga, vile unaweza kumshikilia asianguke. Wacha tucheke mbele za Bwana, ndiposa neema itukalie. Tupembeleze neema, tukae karibu na Mungu wetu, ndiposa neema itubebe. Ndiposa wakati wa maombi neema, Roho wa Bwana anatuambia ni wakati wa maombi, ni wakati wa kutenda jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha neema itubebe. Kama wakati ule wa kule bara, kuna vikundi, sijui kwenu kama kuna kwanga hivyo, kuna watu wanaitwa Wakelume, Kiswahili sijui inaitwaje, naambiwa ni taarabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi enda, lakini huwa nasikia wakifika huko, ile hiyo kitu ni kama goma, Brother Chris, kwa vile sijui kama huko kwenu wako kuna, nitasema ni washirika wanapiga hiyo ngoma, kama ile roho inakuingia ni ya simba, unaanza kuguruma kama simba. Hiyo ngoma ikipigwa, kuna wengine wanasikia wanaingiwa na roho. Kama ni chai iko kwa sufuria, unachota ukinywa, lakini hauchomeki. Kwa vile ni roho, sio wewe, hiyo roho ya huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiwa mzima, huwezi ukaguruma kama simba. Kama hiyo roho yako haijamuingia, hicho chai huwezi ukakunywa, kwa maana hiyo roho haijakuingia. Nasi katika upande wa kiroho, roho akituingia, roho akiwa ndani yetu kwa wingi, tutafanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya leo ikiwaingia, wanafanya mambo yasiyo ya kawaida. Nasi roho akituingia, wapendwa, kama ni kuimba, tutaimba kama wana wazimu, kwa maana sio sisi, neema ya Bwana imetubeba. Asifiwe Bwana. Wacha hii roho tuiachilie ndani yetu itawale. Wacha hii roho ya kutoka kwa Mungu tuiachilie ituingie. Hatutaomba kama watu wa kawaida, hatutakesha kama watu wa kawaida, hatutahubiri pale nje kama watu wa kawaida. Watu wakituangalia watasema, angalia hao wenda wazimu, kwa maana sio sisi, neema ndio inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujiachilie na tutamani hii neema ya Bwana. Nao neema ya Bwana kutukalia kuna gharama zake. Bwana Yesu asifiwe.
Unajiachilia mbele za Bwana. Ukitembea unaangalia, kwa kweli kuna jambo nimemkosea Bwana, sijui, wacha nitubu. Unatubu, unamwambia Bwana, yale nimekosa kwa kujua, kutojua, nisameheni, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Neema ya Bwana itakubeba. Neema ya Bwana, wapendwa, itakutubeba. Na ndio sababu wengine wanasema hii wokovu ni nzito, hii wokovu ni nzito. Hawa watu wakitangaza maombi wanaomba sana, ikifika wakati wa kucheza wanacheza sana. Neema ikikubeba hautaangalia ule muda wameomba. Neema ikikubeba utaangalia vile wanacheza muda mrefu. Neema ikikubeba utahesabu siku zile umekuja hapa kanisani, kwa maana sio wewe, neema. Wapendwa, tujiachilie. Neema ikitubeba, hata wenye kutangaza hapa hawatatuambia jamani, Wednesday ni siku ya maombi, njooni tutamaliza mapema, hatutakaa sana, tutaimba tuombe muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ikikubeba, utamuuliza pasta, mbona umechukua muda mfupi hivyo? Mbona maombi tumeomba muda mfupi? Mbona tumecheza muda mfupi? Kwa maana neema imetubeba. Saa hii unaweza ukajiuliza kwa moyo wako, ni neema gani imekubeba? Kama unapimia Mungu, bado neema, bado neema. Tujiachilie mbele za Bwana, tutamani kutenda yanayostahili mbele za Bwana, tutamani kusimama mbele za Bwana na kutenda yanayostahili. Wapendwa, tukipendeza Mungu hatakuwa na shaka kuweka neema yake juu yetu. Tukijiachilia mbele za Bwana, mpendwa, utang'ang'ana kufanya jambo. Hata wakati wa maombi, wakati wa jambo lolote, utang'ang'ana, kwa maana neema itakuwa imekubeba kama mtoto mchanga. Wakati unalemewa, neema inakuinua. Wakati unashindwa na maombi, neema inakuambia mwanangu, simama tena. Wakati ulikuwa unataka kufanya mazuri unashindwa, neema inakuinua tena, unasimama na unafanya kazi ya Bwana. Wapendwa, tufanye kila jambo kwa utukufu wa Mungu peke yake. Kila chochote unafanya, iwe ni kuhubiri pale nje, iwe ni kukesha hapa, iwe ni kufunga, usifanye jambo lolote ndiposa ati useme pastor ataniona, mzee wa kanisa ataniona, mama fulani ataniona, atajua mimi ndiyo bingwa wa kuomba. Ndio utaisha kabisa. Haya maombi hata hutatamani tena, kwa maana neema inabeba mwenye kunyenyekea. Neema ya Mungu inabeba mwenye kunyenyekea. Wapendwa, tutamani hiyo neema, tutamani neema ya Bwana, tutamani neema itukalie, ndiposa neema ituongoze katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana itukalie. Niangalie saa tusiende sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wacha tukatamani neema ya Bwana itubebe. Wakati neema inapotubeba, nakwambia hutang'ang'ana hata kumwambia pasta, pasta leo naona sitafika. Pasta leo ile maombi yenu sitafika. Pasta leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hakuna siku zitakusaidia. Amen. Sababu hakuna mahali zitatupeleka. Iwe ni wakati wa maombi, useme leo siendi, naenda mahali fulani. Vile unajitoa mbele za Bwana, ndipo unaendelea kusongelea karibu na neema. Vile unajitoa mbele za Bwana bila kuangalia mtu yeyote, bila kuingilia kuangalia pasta, bila kuangalia wazee wote, wazee wa kanisa, kuangalia wamama wa kanisa, kuangalia vijana wa kanisa, vile vile unajitoa kivyako, unasongelea mbele za Mungu hivyo kivyako. Kwa maana Mungu angalii umati wa watu, na kama Mungu angalii umati wa watu, atakujia wewe Yako. Mungu atakujia wewe peke yako kama vile alimjia Nuhu. Maandiko inatuhimiza wazi ya kwamba neema ilimkalia Nuhu. Bibi yake labda alikuwa ajui ni nini. Bibi ya Nuhu labda alikuwa ajui kama Mungu ameamua kuharibu dunia, lakini Nuhu peke yake. Na kwa ajili ya hayo yote, bibi ya Nuhu, familia yake, Mungu akawasaidia kupitia Nuhu peke yake. Kwa hivyo kupitia kwako mwenyewe unaweza ukaokoa wengi. Kupitia kwako wewe mama, kupitia kwako wewe mzee, wengi wanaweza wakasaidika kupitia kwako mwenyewe. Ni kwa maana Mungu angalii umati. Mungu anakuangalia wewe peke yako. Jiangalie mchana wa leo. Jiangalie siku ya leo. Jamani, haya maisha ninayokaa, kweli neema ya Bwana inaweza nikalia. Yale maisha ninayokaa, yale matendo ninayotenda, kwa kweli neema ya Bwana inaweza nikalia. Ni wakati wako, jioji mchana wa leo. Ni kwa maana bila neema ya Bwana, wapendwa, hatutaweza. Bila neema ya Bwana hata uokovu hatutaweza. Tutang'ang'ana, mwishowe utapata na vuta bangi kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor Chris, ulipata pale niko na mkukana bagi nimeshikilia. Ukiniuliza kuuliza wewe unaniambiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sio mimi, nimekwambia wale watu wa ngoma ile ya kule wazimuni. Ikiwaingia wanafanya mambo yasiyo ya kawaida. Na sisi tukiingia ndani ya roho, mambo tunafanya yasiyo, tunafanya mambo zaidi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mchana wetu siku ya leo, tujiachilie mbele za Bwana, tumwambie Bwana atuondolee kile akistahili ndani ya mioyo yetu, kwa maana mbele zake sisi hatustahili, lakini ni kwa ajili ya neema ya Bwana anatukubali. Hatustahili mbele za Bwana, hatufai mbele za Bwana, lakini kwa ajili ya hiyo neema yake Mungu anatukumbatia, Mungu anatutia nguvu, Mungu anaongoza hatua zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usivunjike moyo mchana wa leo. Useme mbona haya, mbona hili, mbona haya yamekuwa hivi. Hakuna. Simama, mgeukie Mungu na mwambie Mungu, siwezi saa hii bila wewe, niwezeshe, ongoza hatua zangu. Neema yake itakubeba na itakuongoza katika kila jambo. Pastor, karibu kumbele.